Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais, ndugu viongozi na ndugu zangu wa Tanga, naomba niendelee pale nilipoishia. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Tanga, nilikuwa natoa ufafanuzi mmoja. Kwa nini tumpe kura zetu zote za ndio Dr. John Pombe Magufuli? Nimeeleza kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuboresha huduma za afya ikiwemo ujenzi wa miundombinu. Tumezungumzia vituo vya afya 487, hospitali za halmashauri 77, hospitali za rufaa za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3. Nilichokuwa ninawaeleza, kuna baadhi ya watu wanasema tumewekeza kwenye maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu Wanatanga, narudia tena kuomba kura zenu zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu hiyo miundombinu ya vitu ndiyo imeokoa maisha ya kina mama wajawazito. Kabla ya Magufuli, wanawake 11,000 walikuwa wanafariki kila mwaka kutokana na ujauzito. Vituo vya afya vilivyojengwa vimeweza kuokoa maisha, kupunguza vifo kutoka 11,000 kwa mwaka hadi vifo 3,000. Kwa nini wanawake wa Tanzania wasimchague Magufuli? Kwa nini wanaume wa Tanzania wasimchague Magufuli? Lakini nilikuwa nazungumzia vifo vya vichanga vyetu. Huduma zilikuwa mbovu, kina mama wajawazito wanapata uzazi pingamizi, wakajifungulie chini ya mti. Ni lazima wakajifungulie kwenye zahanati na vituo vya afya ambayo Rais Magufuli amejenga. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, nina hakika wanawake wa Tanzania, wanaume wa Tanzania, vijana wa Tanzania watakupa kura. Umepunguza misiba katika familia za Kitanzania. Vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka 25 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 7. Kwa nini watu wakunyime kura? Ninawaomba sana Watanzania. Lakini tukiangalia vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 vilikuwa vifo 67 katika kila vizazi hai 1000. Leo tuna vifo 11 katika kila vizazi hai 1000. Watanzania, Mheshimiwa Rais, ninawaomba Wanatanga na Watanzania, zile dua za kusema alhamdulillah, nimejifungua salama, nimekuja na kichanga changu nyumbani, tuzionyeshe tarehe 28 kwa kumpa kura zote za ndio Dr. John Pombe Magufuli. Nimalize kuhusu masuala ya ambulance. Haijapata tokea Tanzania nzima, haijapata tokea kununuliwa na serikali ambulance zaidi ya 150 kwa wakati mmoja, na nyingine ziko Lushoto, wameongea wabunge, tumepeleka Handeni, tumepeleka Muheza na tumepeleka katika wilaya ya Tanga. Ndugu zangu, naomba niseme ya kwangu, nimalize la kitaifa, bima ya afya. Kuna changamoto zimekuwa zikielezwa kwamba bima ya afya haiwafikii Watanzania wengi. Ndugu zangu Wanatanga na Watanzania, kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 136, Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi tunaahidi kuimarisha bima ya afya ili sasa Watanzania wengi mnufaike na yale mapinduzi makubwa ya maboresho ya huduma za afya. Tumpe Magufuli kura akaturekebishie mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, naomba niseme kuhusu Tanga mjini. Kwenye sekta ya elimu, Rais Magufuli tunakushukuru sana. Tumepata bilioni 4.6 kwa ajili ya kujenga madarasa 233 katika shule za msingi na sekondari. Kubwa, Mheshimiwa Rais, tumepata bilioni 4.6 kuboresha shule zetu kongwe, shule ya sekondari Usagara, shule ya sekondari Tanga School, shule ya sekondari Garanosi. Mheshimiwa Rais, sasa hivi vijana wa Tanga wanasoma kwenye madarasa yenye marumaru, na ndiyo maana watu wa Tanga mjini ninawaomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Niseme la mwisho kwa wanawake wote wa Tanzania na vijana, kabla ya Magufuli wakurugenzi walikuwa hawatoi fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake na vijana. Rais Magufuli na wagombea wabunge wa CCM tukafanya marekebisho ya sheria. Sasa hivi kutoa fedha za mfuko wa jimbo ni suala la kisheria, za mfuko wa maendeleo ya wanawake na vijana ni suala la kisheria, sio suala la hiari.
Na ndiyo maana mikopo ya wanawake na vijana imeondolewa riba. Ukichukua milioni 1, Magufuli na serikali yake wanakupa milioni 1, unarudisha milioni 1, hakuna kurudisha riba. Hapo vipi? Wanawake wa Tanga na Tanzania, na ndiyo maana mikopo imeongezeka ya kina mama kutoka milioni 3.4 hadi milioni 63.2. Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, naomba na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nirudie tena kuwaomba Wanatanga na Watanzania, haijapata kutokea kazi ya Magufuli ndani ya bara la Afrika katika maboresho ya sekta ya afya. Mawaziri wenzangu wa afya wananiuliza kuna nini Tanzania kwenye korona? Mawaziri wa afya wenzangu wananiuliza kuna nini Tanzania? Ninawajibu ni kutokana na kuwa na rais anayemwamini Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu, mchapakazi na mwenye maono. Na ndiyo maana leo hatuna hata mgonjwa wa korona zaidi ya miezi 3 katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakushukuru sana Rais Magufuli kwa maono yako, kwa uchamungu wako, kwa uchapakazi wako. Ndugu zangu wa Tanga, naomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu wa Tanga mjini, Tanga mjini ninaomba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na ninaomba kura zote za ndio kwangu mimi Ummy Ally Mwalimu ili niweze kupata connection. Nimezungumza bandari ya Tanga na bomba la mafuta, mkinichagua Mheshimiwa Rais na yako kwenye ilani ataweza kukamilisha. Tumepata fidia Mheshimiwa Rais ya bomba la mafuta 3.2 bilioni, watu wa Chongoleani wameshalipwa. Maana yake bomba linajengwa, ajira zitapatikana, biashara zitapatikana na vipato vitapatikana. Lakini ndugu zangu wa Tanga mjini, ninaomba kura kwa madiwani wetu 27 wa jiji la Tanga. Ninaamini safari hii tunamaliza upinzani katika jiji la Tanga. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wa Tanga, Tanga tunataka kuibadilisha chini yako, badala ya kuwa Tanga jiji la mahaba na ukarimu, chini ya Magufuli na mbunge wake Ummy Mwalimu, Tanga inaenda kuwa jiji la mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Hapo vipi? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki na kushukuru sana.